Asante sana kwa majina ni Last AK kijana wa Oscar Sudi. Nataka kuongelelea hii mambo ya Kalonzo Musyoka. Niliona alitoka Amerika akienda kutafuta pesa juu ako njaa. Kalonzo alirudi Kenya, nasikia anasema ati okoa Kenya. Kalonzo, uko na akili kweli? Badala useme okoa Kalonzo, wewe unasema okoa Kenya. Kalonzo wewe ukiangalia Kalonzo wewe unaweza shindana na Ruto? Eti sasa huyu ni Kalonzo na huyu ni Ruto. Ati Kalonzo sasa ndiye anashindana na Ruto. Kalonzo wewe wakati ulikuwa na Raila Amolo Odinga haukuwa na kiara. Sasa hii umeungana na Gachagua, Gachagua amekupea conditions mingi hadi umekuwa na kiara kwa kichwa. Tafadhali Gachagua, tafadhali Kalonzo, wacha kudanganya na Gachagua. Wakikuyu hawezi kupea kura. Mkikuyu hawezi pea Mkamba kura Kalonzo, wacha kudanganywa. Wewe hakuna mahali unaenda, rudi kwa serikali Kalonzo, upewe hata speaker. Wewe huwezi shindana na Ruto. Na Ruto ni two term na si tafadhali. Na kama huwezi support Ruto, hatutakubali hii Kenya, mkae hii Kenya. Ruto ndio rais. Na ni mpaka 2032 na ikiwezekana tutamuongeza miaka zingine 20 hadi tufike Singapore. Na kama hutaki kusupport Ruto tutachukua viboko. Round ni viboko ndio tutachukua ndio mseme two term. Na ukiona ni ngumu ni wanalege. Na ukiona wanalege pia ni ngumu, enda uishi Uganda. Na Uganda pia ukifika Museveni ako na wewe anakuweka kwa fridge the whole week. Enda ulize Bob Njagi, atakuambia Kenya aliona Uganda. So sisi kama Wakenya tushaamua. Na tushaamua tunasimama na William Ruto. Na William Ruto ndio rais. Na tena we mheshimiwa the former president Uhuru Kenyatta. Mimi nataka nikuambie Uhuru Kenyatta. Ulishatoka kwa siasa ukaretire. Tafadhali achana na chama chetu cha ODM Uhuru Kenyatta. Achana na chama chetu cha ODM. ODM ilichukua Raila miaka mingi sana. Ndio ODM ikakuwa chama kubwa hapa Kenya. Hatutakubali wewe Uhuru Kenyatta ukuje uanze kuharibu chama chetu cha ODM. Uko na chama chako cha Jubilee na project yako Matiang'i. Ungana na Matiang'i mtengeneze project yenyu. In fact Uhuru Kenyatta huku support Raila 2022. Ulidanganya Raila na pombe mingi na bangi. Usiku mchana uko na Raila, usiku unaenda kwa Ruto. Unadanganya Raila, huku support Raila 2022, hiyo tunajua. Hadi Raila akakufa bila kuona urais. Hata siku yenye Ruto alikuwa anatangazwa na Chebukati kama president, ulikuwa South Africa au hapa Kenya. Saa hii ndio sasa Raila amekufa, Raila hata bado hajaoza, ushaanza kuharibu chama chake cha ODM. Hii hatutakubali na hatutakubali sisi kama Wakenya. Na ukiendelea na hiyo mchezo yako, sisi tutakuja kukutoa nguo hapo Ichaweri. Hatutakubali hiyo ujinga yako wewe Uhuru Kenyatta. Achana na chama chetu cha ODM. ODM ilichukua Raila miaka mingi sana ndio ikafika hapo mahali imefika. Sasa hii Raila amekufa, unaanza kutusumbua. Kama unataka uhusiano na Mama Ida, tafadhali mmalizane huko na Mama Ida, si kwa ODM. Hiyo hatutakubali. Uhusiano yako na Mama Ida mmalize kwa bedroom. Mmalize kwa bedroom yako Ichaweri. Si hapa. Si hapa chama chetu cha ODM. In fact, Uhuru Kenyatta, you are one of the worst president that Kenya imekuwa nayo. Wakati wako, wakati ulikuwa rais, pesa mingi ziliibiwa sana. Anne Waiguru pamoja na Fred Nicholas Gumbo waliiba hapa Eurobond 9 billion, au kuongea. Wakati ulikuwa finance minister Uhuru Kenyatta, uliiba 9 billion ukatuambia ni computer error. Hiyo kitu tulinyamazia tu. Raila alikuwa anataka kukushika akakuonea huruma. Saa hii unaanza kusema tu William Ruto hajafanya kazi Uhuru Kenyatta. Unatuambia William Ruto hajafanya kazi. William Ruto amefanya, tumekuwa na historia hapa Kenya. For the first time tumehost CHAN. CHAN CAF ilituletea CHAN hapa 2018. Ikatuambia Kenya to host CHAN. Uhuru alituambia aje Kenya haina pesa ku host CHAN. Kwani Ruto amepata pesa wapi ya ku host CHAN? Next year tunaenda kuwa na AFCON. Uhuru hakujenga hata kiwanja moja, hata kurenovate Kasarani. Uhuru hakurenovate. Saa hii ndio anakuja hapa kulaumu William Ruto. In fact Ruto ndio rais mzuri. Kazi yote yenye Uhuru alifanya na 10 years, Ruto amefanya na 4 years. Ruto ametujengea stadium. Saa hii Ruto anatujengea barabara. Saa hii kwenda Western na Nyanza itakuwa ni 2 minutes nimefika Nyanza. Six lane, 2 minutes mimi nitakuwa nimefika kwetu. Wakati hiyo barabara ilikuwa inafaa ijengwe tu, Wakikuyu those 7 M's walienda wakakaa chini wakasema aje hii barabara ifai kujengwa. Thika Road ndio ikajengwa. Thika Road ndio ilijengwa tu. Wakati Raila alikuwa anasema hiyo barabara ijengwe, Wakikuyu walienda wakakataa. Those 7 M's, the likes of Murunguri, the likes of Mururi, the likes of Martha Karua walienda wakakaa chini wakasema huyu mzee anataka kutuharibia uchumi. Thika Road ndio ikajengwa. Hiyo Thika Road sasa inafaidi wakina nani? Si inafaidi Wakikuyu, haifaidi Wajaluo na Waluhya. Na hiyo barabara sasa inajengwa, unapata Wakikuyu wameenda kotini kushtaki ati hiyo barabara isifanywe nini, hiyo barabara isijengwe. Wakikuyu bwana, hii Kenya si yenyu bwana. Hii Kenya si yenyu. Na mkiona mnatuambianga mko wengi, na mkiona mko wengi muende muishi kwa nchi yenyu. Mkiona mko wengi wa Kikuyu, Sisi kama Wajaluo hatutakubali. Na watu wengine hatutakubali. Sisi makabila zingine hatutakubali hiyo ujinga yenyu. Juu kila siku Gachagua anatuambia sisi ndio tuko wengi, sisi ndio tuko wengi Kenya, sisi ndio tuko wengi. Mko wengi, si muende mtengeneze nchi yenu, mkae kwa nchi yenu. Muende mtengeneze nchi yenu bwana, mwache upumbavu nyinyi wa Kikuyu. Hiyo upumbavu sisi hatutakubali. Hatutakubali bwana. Na mmeongoza hii Kenya 34 years. Mko na deni yetu ya 34 years nyinyi wa Kikuyu. Mko na deni yetu 34 mpaka 3082. 3082 ndio muone urais.
Jodeni ishe.
Mpaka 20 30 3082 ndio mtaona urais. Hatutakubali sisi wakama wa Kenya. Next tunajua ni Mjaluo ndiye atakuwa rais 2032. Inakuja Nyanza. Na ikishakuja Nyanza, nyinyi Waluhya pia mjue uongozi wenu utatoka kwa maji. Sasa kama mtaki kushikana na sisi pia nyinyi Waluhya.
Ishatoka huko. Ishatoka huko bana.
Nyinyi Waluhya pia muache upumbavu ya kutoka hapa kwenda kushikana na Wakikuyu.
Uoni kama baba ameamkia kwa Sifuna? Eh.
Hakuna siku Mkikuyu atapea Mluhya kura bwana, mwache upumbavu.
Wewe uoni?
Mluhya hawezi pea Mkikuyu kura. Mkikuyu hawezi pea Mluhya kura bwana, acha upumbavu bwana.
Wewe uoni baba ameamkia kwa Sifuna?
Sisi ndio mashemeji wakubwa.
Wewe uoni kama baba ameamkia kwa Sifuna?
Sisi in fact jana
Ndio hiyo tumeshachukua uongozi kwa Wajaluo, imekuja kwa Waluhya, imekuja kwa Sifuna.
in fact jana niliota Raila Amolo Odinga.
Eh bwana.
Raila Amolo Odinga akaniambia Wakenya wote wataingia mbinguni isipokuwa tu Sifuna, Gachagua na bibi yake. Hao ndio wataingia mbinguni.
Ah, kuna
Hao watatu ndio wote. Juu Sifuna amesaliti Raila. Raila jana nilimuota akaniambia hivyo, Sifuna hataingia mbinguni.
Sifuna hajasaliti baba.
Ashafanya handshake na Yesu.
Sifuna ako right.
Baba ashafanya handshake.
Vitu Sifuna anafanya ndio baba alikuwa anafanya.
Baba ashafanya handshake na Yesu Kristo mbinguni. Akasema Wakenya wote wanaingia mbinguni isipokuwa Gachagua, bibi yake Dorcas na Sifuna ndio wataingia mbinguni. Sasa wewe pia ujue utaingia mbinguni.
Ah, mimi mbinguni ndaenda.
Baba ashafanya handshake na Yesu.
Mimi mbinguni najua ndaenda bana.
Baba ashafanya handshake na Yesu Kristo bwana.
Mimi mbinguni ndaenda.
Wacha kukua fala bwana. Bila baba ungeenda mbinguni.
Me am not fala. Unaona uongozi.
Sawa, bila baba.
Uongozi Wajaluo ni shemeji zetu.
Uongozi yetu, uongozi ya Waluhya itatoka Ujaluoni.
Unasikia? Imeshatoka huko kitambo.
Itatoka Ujaluoni.
Siko kwa Sifuna. We hata we uoni kama baba ameamkia kwa Sifuna.
Bila Jaluo kukuwa president, Mluhya hawezi kuwa president.
Uoni?
Bila Jaluo kukuwa president.
Ai, wewe acha bwana, wacha hiyo yako bwana.
So nyinyi Waluhya muache upumbavu. Ya mwisho mimi nikimalizia, nataka kuambia mimi kama kawaida, mimi ni mtu wa kupiga magari rangi. Sitegemei bunge sana. So mimi nilikuwa naomba kwa heshima tu, kama kuna kiongozi yoyote hapa Kenya mwenye anaweza simama na mimi, mimi naomba kiongozi yoyote hapa Kenya mwenye anaweza simama na mimi, nahitaji mashini ya kupiga magari rangi.
Mwenye gari yake imegongana.
Nimechoka na kuomba vitu za watu, watu wananiongelesha vibaya. Mimi ni mtu ako na macustomers na mimi ndio tegemeo, nimelelewa na shosho yangu. Sina baba, sina mama. Babangu alikufa nikiwa na 2 months, mamangu akakufa nikiwa na 4 years. Hiyo nikiwa class 2. Mamangu nikiwa na 4 years.
Pole sana ndugu yangu.
So mimi naomba mtu yoyote, mwanasiasa yoyote, ama hata kama ni pastor, hata kama ni nani, mtu yoyote mwenye anasimama na mimi. Nimechoka na kuomba vitu za watu. Unaomba mtu anakuongelesha venye anataka juni yake, huwezi mforce. So mimi naomba mwanasiasa yoyote ama hata kiongozi yoyote mwenye anasimama na mimi anibaie mashine ya kupiga rangi. Kama kuna mtu yoyote mwenye anaweza jitokeza anibaie mashine ya kupiga rangi peke yake.
Peana namba, peana namba, peana namba.
Mimi namba yangu ni hii 0700 9091 17.
Leta namba.
0700 9091 17. Mimi naomba kiongozi yoyote, mimi nahitaji tu mashine ya kupiga rangi peke yake. Hiyo mtu akinifanyia maisha yangu itakuwa imebadilika. Asante sana.
Hapana. Wamanyi.